Kulikuwa na taarifa za tsunami, lakini taarifa zile zilikuwa sio kwamba ni kweli tsunami ilikuwa inakuja, lakini ni zoezi ambalo tulilifanya kwa ajili ya kuangalia utayari wa nchi yetu endapo kutatokea tsunami. Na mazoezi haya huwa yanafanyika sio kwa hapa Tanzania tu, lakini kwa nchi zote ambazo ziko katika hali ya kuweza kukumbwa na tsunami. Mazoezi kama haya yanafanyika. Kwa hiyo zoezi hili ambalo limefanyika jana ilikuwa ni ushirikiano kati ya Mamlaka ya Hali ya Hewa, kwa ujumla liliratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa, lakini tulishirikiana na Mamlaka ya Hali ya Hewa pamoja na sekta nyingine zote ambazo zinahusika na endapo maafa yatatokea ya tsunami. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tulitoa taarifa, lakini hizi taarifa ambazo tulizitoa sio kwamba zilitoka tu hapa kwetu. Nilisema tunashirikiana na zile senta za kimataifa ambazo zinatoa tahadhari hizi za tsunami. Kwa hiyo kuna mawimbi ambayo yalikuwa simulated yakawa yanakuja na yanaelekea katika eneo la nchi yetu. Sasa zile taarifa tulizitoa kadiri yale mawimbi yanavyokuja. Kwa hiyo kwa upande wetu ilikuwa kujipima kwamba je, tuna uwezo kiasi gani wa kuweza kufuatilia mawimbi ya tsunami endapo yanakuja. Na jana tuliweza kuyafuatilia vizuri na tukafikisha taarifa zetu Ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa, ambao na wenyewe pia waliweza kuzichukua zile taarifa na kuweza kuzifanyia kazi kama jinsi ambavyo ilielezwa, sekta mbalimbali zilishiriki katika zoezi lile. Eneo moja ambalo lilionekana kwamba linaweza kukumbwa na maafa yale ni katika hilo zoezi ni eneo la Coco Beach. Kwa hiyo taarifa zile tulikuwa tunazitoa katika kitengo cha maafa na wenyewe walikuwa wanachukua hatua kwenye eneo lile la Coco Beach, namna ambavyo wananchi wanatakiwa waondoke katika eneo lile, walioko baharini waondoke, na zoezi hilo liliweza kufanyika. Kwa hiyo ilikuwa ni zoezi, na sisi tunashukuru kwamba tukijievaluate tunaona kwamba taarifa tuliweza kuzifikisha vizuri. Kwa hiyo wito wangu tu kwa wananchi wa Tanzania kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa kama focal point wa kufuatilia tsunami hapa nchini tumejiandaa vizuri, njia zetu za mawasiliano ni nzuri. Kwa hiyo kukiwa na uwezekano wote wa kutokea hii tsunami, tuko vizuri kuweza kupeleka taarifa katika Ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa. Lakini pia na wenyewe tumeona kwamba wako vizuri kwa sababu taarifa zote ambazo tumezipeleka jana zimepokelewa kwa wakati na zikaweza kuchukuliwa hatua inayostahili.